Naam, aya inasema Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidau ala al-kuffar bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi dhalika mathaluhum fi tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'i akhraja shat'ahu wastaghladha fastawa ala suqihi yujibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Allah azza wa jalla anazungumzia miti, anazungumzia vile anavyoongelea katika hali ambayo makusudi yake na muradi wake sio huo. Hii ndio elimu ya balagha, ndio majazi. Majazi ni kwamba kitu kinaweza kuzungumzwa namna hii, lakini urida bihi katika mazingira mengine, ikawa makasidi ni vitu vingine. Ndio maana nikamwambia hata alichokisoma kwamba hata umma kwa mazingira hayo bado ni majazi na ni sharfu ndio ambayo inaozungumziwa kwa mujibu huu. Kwa hivyo kimsingi nimetaka afahamu yeye amechambua kwa elimu ya nahau, wakati hapa Jaafari amepita kwenye bahari ya balagha. Sasa ili iwe hivyo, aje yeye apite naye kwenye bahari ya balagha, tukutane kwenye kanuni za balagha kwamba hii haikuwa hivi kwa sababu kadha kadha kadha. Hiyo ndio elimu na ndio kazi ambayo tunaifanya hapa. Ndugu zangu, katika hatua hii, dakika zangu zimeisha? Bado zipo. Katika hatua hii nataka mfahamu sasa, baada ya muda ambao tutakaoingia katika mada ya shirki, kuna kazi ambayo nitaifanya, na kazi hii nitakayoifanya kwenye mada ya shirki, wallahi ninakwambieni leo hii wale ambao walikuwa wanaamini kwamba wao ni watu wa sunna na wanakebei watu wa maulidi, baada ya mada hii, mada ya shirki, nitasimama nayo mwenyewe kama kawaida. Na baada ya hapo nitakuleteni mambo mtashangaa, huyu hajawahi kusikia, hajawahi kusikia, na shekhe wangu huyu hajawahi kusikia. Na bado ninaamini nitakachokifanya, wote ambao walikuwa wana itikadi hiyo, wallahi kwa ushahidi wa vitabu, ushahidi wa maeneo, nitafanya kazi hiyo, na niko hapa kwa ajili ya kazi hiyo, ili watu sasa mkafahamu kwamba kumbe ndo hivyo. Leo hii, leo mtaondoka na zawadi pekee. Leo kuna vitu ambavyo yeye pengine hajawahi kuona wala nyinyi hamjawahi kusikia katika mada zake za shirki. Ndio ninamsubiri hapo, kazi niifanye inshallah. Nadhani muda huu tunakuwa tumemaliza hivi.
Huo ukurasa nambari ngapi huo? Ukurasa nambari 18. Sikiliza Barzanji anasema katika ukurasa nambari 21 mpaka 23, kaeleza, anasema hivi: falamma ishtadda biha talqun nifasi, mama yake Mtume ulipompiga ule uchungu wa nguvu, walam ya'lam biha ahadun minan nasi, hakuna mtu yoyote aliyekuwa anajua kwamba uko ndani anasumbuliwa na uchungu. Ehe, ilikuwaje? Basatat akufa shakwaha, akayapeleka akakunjua viganja vya mashtaka yake. Hii ndo majazi sasa, kama hujui majazi, hii ndo majazi. Anasema basatat akufa shakwaha, akakunjua viganja, mikono ya mashtaka yake. Anasema ila man ya'lamu sirraha wa najwaha, akampelekea mashtaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ehe, alipompelekea mashtaka Allah, sikiza Barzanji huyu anasema fa idha hiya biasiyata imraati Firaun wa Maryama ibnata Imran wa jama'atin min huril hisan. Hebu.